Mheshimiwa Spika, tunapoongelea afya ya akili, angalia hali halisi ya performance ya Watanzania wetu. Leo hii unaweza kumwona mama amebeba begi zuri, ukafikiri labda ndani ya begi mle sijui kuna nini, lakini ukiangalia kuna maji ambayo amepewa sijui kwa nabii gani, yamletee magari, yamletee nyumba, yamletee utajiri. Ana tango ameombewa sijui la kuimarisha ndoa, ana chumvi sijui ya kumwaga avute wateja, ana vitu kibao, yani vitu vinavyoonyesha watu hawana afya ya akili, wanadanganywa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya, hichi ni kitu cha msingi, tunaomba ukiweke kwenye bajeti yako. Utatusaidiaje Watanzania hawa wawe na afya, wasidanganyike? Hakuna namna, hata Mungu mwenyewe anasema atabariki kazi ya mikono yako, sio kwa kutembea na maji yaliyochotwa Jordan au maji yamechotwa mto Meru. Sasa hii ni tatizo la afya ya nini? Ya akili. Hebu tuangalie afya za akili zetu.